Allahu akbar jalla jalaluhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu habibuna shafiuna Maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, habari ya leo ndugu watazamaji wa kipindi hiki bora kabisa, kipindi cha Wajue Majini, na tunaendelea na mwendelezo wetu wa kuwajua majini mahaba, kama vile ambavyo tumesha dadavua na kuelezea jini mahaba katika episodi iliyopita ama kipindi kilichopita. Kwa jini mahaba huyu aligawanyika katika makundi mawili. Kwanza, kundi la kwanza ni jinsia ya kike na kundi la pili ni jinsia ya kiume. Na tukaona madhara ya jini mahaba huyu kuwepo katika mwili wa binadamu, aidha wa kike ama wa kiume, na katika himaya ya majini hao. Tumezungumza kwa kirefu sana na tumemalizia kwa kusema suluhisho ya jini mahaba huyu ni kumtoa, kwa sababu jini mahaba anadhuru, anaweka athari katika mwili wa binadamu, anasababisha mambo mengi ya binadamu huharibika, mambo mengi ya binadamu huenda mrama, huenda kombo. Kwa hiyo huharibu kizazi cha mwanamke ama cha mwanamume, huharibu mipango ya riziki ya fedha, na hata mtu mwingine husababisha kujikuta kila anachokifanya mambo yaendi, na anapokwenda kutazama kwa mganga, kwa fundi, huonekana na nuksi tu isiyoisha katika mwili wake, huonekana ana mikosi isiyokwisha, anaoshwa, anafanywa kila hali, lakini nuksi haimwishi na matatizo yanaendelea kumwandama huyo binadamu. Kwa hivyo tumesema suluhisho ya jini mahaba huyu ni kumtoa na kumwangamiza, lakini pia Maalim Jabbar Herbal Treatment imeandaa dawa maalum. Dawa hiyo inafanya kazi zaidi ya kazi nne. Dawa hiyo inaitwa Kombora. Dawa hiyo Kombora inatibu na kumuondoa jini mahaba, inatibu maradhi katika mwili wako, inaondoa sumu za Kiswahili, sumu za kichawi na sumu mbalimbali za vyakula tunavyokula. Lakini pia dawa hiyo husababisha kuleta hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamume ama kwa mwanamke. Lakini pia wale ambao mbegu zao za kiume hazipo hai, husababisha ustawisha na hizo mbegu kuwa hai. Maana wapo walioathirika na jini mahaba ama na matatizo mbalimbali, kuwa mbegu zao za kiume haziwi hai, yani hawawezi kupanda mmea ukamea. Bi maana unakutana mwanamke vizuri, mwanamke yuko sawa, lakini ashiki mimba. Kwa sababu gani? Mbegu hazipo vizuri. Lakini mwingine shamba pia halipo vizuri. Kwa mwanamke shamba halipo vizuri, mwanamume yuko vizuri, lakini shamba lile, yani mwanamke hapokei mimba vizuri, sababu shamba halina rutuba. Kwa hivyo Kombora inakuja kutengeneza, kuweka rutuba katika shamba, bi maana mwanamke kumfanya kupata ujauzito kwa haraka na kwa wepesi kabisa, kizazi kukileta karibu, lakini na mwanamume kuwa na rutuba zile mbegu za kiume. Hapo itasababisha sasa mazao yapate kuota shambani na yamee vizuri. Kwa hiyo Kombora inakwenda kutibu na kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wale ambao wameathirika kwa njia mbalimbali. Yupo mtu ameathirika na kujichua tangu awali, yupo mtu ameathirika kwa majini mahaba, yupo mtu ameathirika kwa mambo mbalimbali.
Lakini Kombora inakwenda kutatua matatizo. Dawa hii tunazo sisi tu. Dawa hii zipo hapa kwa Maalim Jabbar Herbal Treatment, Kivule, Dar es Salaam. Hatujaweka tawi lolote au wakala yoyote wa kuuza dawa hizi. Dawa hii inapatikana kwa gharama nafuu mno, ambapo utakapoitumia mara utakapoitumia dawa hii utaona majibu ya dawa hii. Itakutibu maradhi yako yote mwilini, chango, ngiri, inatibu gonoria, kaswende, pia inatibu UTI sugu. Kombora inatibu UTI sugu. Kombora inaongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke na kwa mwanamume. Kombora inaondoa homa, uchovu unaosababisha mwili kushindwa kufanya kazi yake kwa wakati. Kwa hivyo nikuombe ndugu yangu, popote ulipo, usiikose dawa hii. Inaitwa Kombora. Kutana na Maalim Jabbar Herbal Treatment akupatie dawa hii. Aidha, kwa wale waliokuwa mbali, dawa hii tunaituma popote ulipo, iwe kwa ndege tunaituma, iwe kwa gari tunaituma. Ni wewe tu kufanya mawasiliano na sisi namna gani utakavyoituma na wewe kuipokea. Wale wa mikoani tunawatumia dawa hizi na dawa zinginezo za maradhi mbalimbali na matatizo mbalimbali. Kwa hivyo tunakuomba wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713670998. Namba hii ni namba ya WhatsApp 0713670998, 0713670998, au unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ya Voda 0767670998, 0767670998. Unaweza kutupata popote na tunakufikia mahala popote. Karibuni sana. Kombora ni suluhisho ya matatizo yako. Asante.